Welcome back katika episode yetu mpya ya Wanangu Podcast. I am your host Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Nikukaribisha sana katika episode yetu mpya, episode ya 72 ya Wanangu Podcast inayoitwa Little Rooms. Namaanisha nini by Little Rooms? Utapata kujua muda sio mrefu, lakini kama ndo mara ya kwanza unasikiliza au kutazama Wanangu Podcast, shout out to you kwa sababu umetenga muda wako ambao ni adhimu kabisa kwa ajili ya kusikiliza au kutazama show hii. Lakini kama wewe ni daily listener wa Wanangu Podcast, hey, thank you so much. Without further ado, let's go straight kwenye kitu ambacho nataka kuzungumzia siku ya leo, why Little Rooms. Sasa kutaka kuelewa why Little Rooms inabidi turudi nyuma kidogo. Mnamo tarehe 8 Novemba mwaka 2025, moja kati ya makundi bora kabisa ya hip hop kutoka nchini Marekani linalotokea Atlanta, linalofahamika kama Outkast, waliingizwa katika Rock n' Roll Hall of Fame, ikiwa ni platform ambayo kuingia huko sio mchezo, sio wasanii wote au sio wanamuziki wote ambao wanapata nafasi ya kuingia huko. Huko ukiingia huko unakuwa unapata nafasi ya kuwa kwenye company ya band kama The Beatles au wanamuziki kama kina Sam Cooke na wengineo wengi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ukiwa indicted au jina lako likiingia kwamba wewe umeingia katika Rock n' Roll Hall of Fame, maana yake wewe ni msanii wa caliber fulani ambayo ni ya juu sana. Kwa hiyo Outkast walipata nafasi ya jina lao kuingia katika Rock n' Roll Hall of Fame, na walikuwepo katika sherehe za kusherehekea kitendo hicho. Na katika kufanya hivyo, kama unavyojua, kama watu wakipata tuzo au vitu vingine, huwa wanapewa nafasi ya kutoa speech au ya kutoa hotuba. Sasa walipoenda pale mbele, as a matter of fact, nimeassume kwamba unafahamu Outkast, lakini kama huwajui, Outkast ni kundi ambalo linaundwa na wasanii wakubwa wawili, kuna Big Boi na Andre 3000. Sasa wote walitoa speech, lakini wakati Andre 3000 anatoa speech, aliweza kuifaa speech ambayo ilitolewa na mwanamuziki ambaye alitangulia kabla yake katika kutoa speech pale, anayefahamika kama Jack White kutoka katika kundi la rock linalofahamika kama White Stripes. Na katika speech ya jamaa alielezea kitu kuhusu Little Room. Andre 3000 alipenda sana hicho kitu kwa sababu kama unajua historia ya Andre 3000 na historia ya Outkast kwa ujumla, hawa jamaa wanatokea Atlanta, lakini pale Atlanta walikuwa kuna producer wao mmoja anafahamika kama Rico Wade. Sasa Rico Wade nyumbani kwao kabisa ndo alikuwa ameweka studio. Unajua wenzetu nyumba zao zinakuwa zina basement huku chini. Kule kwenye basement kule chini ndo alikuwa na studio yake huko nyumbani kwao ambako anaishi na mama yake na nini na wadogo zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale ndipo ambapo wao kina Andre 3000, wakina Big Boi na wengine wengi kama wakina Goodie Mob, wakina CeeLo Green, hao wote walikuwa wanaenda kurekodi pale kabla hawajatoka. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa maarufu sana, walikuwa wanaita the dungeon kwa sababu unajua ni chini kule kama shimoni fulani hivi. Kwa hiyo huko ndo ambako jamaa alikuwa anarekodi. Na that's why baada ya Andre 3000 kumsikia Jack White akizungumzia Little Room, akaona ni kitu ambacho kinaelekeana kabisa na walikopitia wao. Kwa sababu alipokuwa anazungumzia Little Room alikuwa anazungumzia kwamba ukiangalia vitu vingi ambavyo vinakuja kuwa vitu vikubwa duniani vinaanza kwenye vyumba vidogo kabisa. Hata ukiangalia makampuni makubwa kama Apple au Amazon, ukiangalia picha zao za mwanzoni kabisa unakuta mtu alikuwa kwenye garage labda kachumba kadogo, anakomaa huko anajifunza vitu, anafanya, mwisho wa siku vitu vikubwa vinatokea. Kwa hiyo point kubwa kwamba vitu vikubwa duniani huwa vinatokea kutoka kwenye vyumba vidogo sana. Kimaanisha kwamba watu ambao wanaanza kufanya hivyo vitu vikubwa, wakati wanaanza step ya kwanza huwa wanaanza kufanya vitu vidogo kwanza, lakini wanazingatia sana katika kufanya hivyo vitu vidogo, mwisho wa siku wanajikuta wamefika katika ukubwa ule ambao hawajawahi hata kufikiria kama wangeweza kuufikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata mimi pia ni resonate nacho sana, nikaona ni kitu cha ukweli, kwa sababu ukiangalia watu wengi ambao wanafanya vitu vikubwa duniani huwa wanaanza kufanya vitu vidogo kwanza, huwa wanaanza kufanya hivyo vitu kwa udogo, lakini wanazingatia na ku make sure kama kwamba wanatumia nguvu zao zote walizokuwa nazo katika kufanya vitu ambavyo wanavifanya, na mwisho siku wanafanikiwa, mwisho siku wanakuja kuwa katika sehemu kubwa sana ambayo pengine hata wao hawakuamini kama wanaweza kufika huko. Umeona? Kwa hiyo niliona kabisa ni kitu ambacho tunaweza tukatumia wengi wetu ambao tuna ndoto za kufanya vitu vingi, basi tukajitahidi kuanza na hivi vidogo ambavyo tuko navyo, ili tunapofikia stage kwamba umehangaika kweli, umevifanyia kazi, basi unaweza kujikuta kwamba upo kwenye position ambayo unaweza ukawa umefikia maendeleo makubwa, au sio? Hata hapa kwetu wahenga walisema hata mbuyu ulianza kama mchicha, au sio? Kwa hiyo unakuta wengi wetu tunapokuwa tunafanya vitu au tunapokuwa tunataka kufanya vitu, tunataka kuanzia kwenye 100, Lakini tunasahau kwamba watu ambao wako kwenye 100 leo, pengine miaka 10 au 20 iliyopita walianzia kwenye 0, na ndio maana wamepata uwezo wa kufika kwenye 100 siku ya leo. Kwa hiyo unapokuwa unawaza unataka kufanya kitu fulani au una ndoto ya kufanya kitu fulani, wengi wetu sisi vijana tuna ndoto za kufanya vitu vikubwa sana, lakini wakati mwingine tunashindwa kufanya kwa sababu tunataka kuanzia juu, tunataka kuanzia mbali. Lakini kumbuka, little rooms. Little rooms ndo ambako vitu vinaanzia, ndo ambako vitu vinapikwa, kwa sababu ukiangalia watu wote ambao wamefanikiwa, wengi wao wameanzia kwenye udogo, wengi wao wameanzia kwenye vyumba vidogo kabisa, wakatumia kile kidogo walichokuwa nacho kuweza kumake sure kwamba wanafanikisha kile ambacho wanakifanya ili waweze kufikia malengo yao. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mimi niliona ni muhimu sana kukumbushana. Kama unavyojua, Wanangu Podcast sio sehemu ya burudani peke yake, tunafanya edutainment. Lazima upate education kidogo, upate na entertainment kidogo. Kwa hiyo ninaona kama ni kitu cha msingi sana kukumbushana, kwa sababu vijana wengi ambao pia wanatazama channel hii wapo katika stage za maisha yao ambao wanataka kufanya vitu vitokee, waone vitu vinakuwa vikubwa. Lakini hii Little Rooms iko kwa ajili ya kukukumbusha wewe kwamba anza hapo hapo ulipo, anza na udogo uliokuwa nao, lakini zingatia vile vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia. Make sure unajifunza hiyo craft ambayo unataka kuifanya, kama ni msanii, kama ni unataka kuwa mtangazaji, kama unataka kuwa producer, chochote kile ambacho unataka kukifanya, make sure kwamba unaanza kwa udogo uliokuwa nao, lakini zingatia vile vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili uweze kufika katika ukubwa. Kwa hiyo pengine ni kukumbushana tu kwamba huwezi ukaanzia kitu katika ukubwa. Pengine wako wachache ambao wamefanikiwa katika kuanzia kwenye ukubwa, lakini hiyo sio kwa kila mtu, sio. Kwa hiyo little rooms, little rooms, popote pale ulipo, changamoto zote ambazo unazipitia, just start, anza kufanya unachokifanya. Mwisho wa siku utaona improvements zinatokea kama ambavyo zimetokea kwa watu wengine ambao hawakukata tamaa. Katika message hiyo hiyo imenikumbusha interview moja ambayo niliangalia ya mwanadada mmoja anafahamika kama Issa Rae, ambaye ni mwigizaji pia ni director. Wengi wanamfahamu kwa series yake ambayo inafahamika kwa jina la Insecure. Ni bonge moja la series, kama hujaangalia unaweza kwenda kuitazama. Alishasema siku moja akasema, there is so much creativity in brokenness, akimaanisha kwamba pale ambapo unakuwa umekosa resources, unapokuwa pengine huna fedha ya kufanya kitu ambacho unataka kufanya, lakini una ndoto, lakini una passion ya kufanya kitu ambacho unakifanya, basi there is so much creativity katika hali hiyo kiasi kwamba unaweza ukatumia kidogo ulichokuwa nacho kuweza kumake sure kwamba unakifanya hicho kitu ambacho unataka kukifanya kwa ubunifu tu, kwa sababu watu wengi wanakuwa wabunifu sana wanapokuwa katika hali ambayo hawana resources nyingi. Ukiangalia hata wasanii wengi albamu zao za kwanza zinakuwa kali sana, kwa sababu wapo mtu ana njaa, yani ana njaa, ametoka mtaani, ana hasira na kitu ambacho anakifanya, anatumia ubunifu wote aliokuwa nao kwa sababu resources hazitoshi. Lakini unaona wakishaanza kupata fedha na nini, kuanzia albamu ya pili, ya tatu, unakuta wengi wao quality ya muziki inapungua, au quality kama ni filamu inapungua, kwa sababu unakuta watu wakishaanza kupata resources nyingi, basi kuna kubweteka, kuna kudhani kwamba umeshafika pale ambapo unataka kufika, complacence. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinasaidia tu kukukumbusha kwamba kama unataka kufanya kitu, anza kufanya kitu kwa hicho kidogo ulichokuwa nacho, kwa sababu ukisubiri mpaka upate kila kitu, pengine hautakuwa hata mbunifu kama ambavyo ungekuwa mbunifu kama ungeanza wakati hauna kitu. Umeona? Kwa hiyo Issa Rae, nilipenda sana hiyo, alisema there is so much creativity in brokenness. Umeona? Na ni kweli kabisa, ukiangalia hata katika maisha ya kawaida kila siku majumbani kwetu, pale ambapo unakuwa una uhaba wa kitu fulani, basi utahakikisha kwamba kile ambacho uko nacho unakitumia vizuri, unakitumia kwa ubunifu. Umeona? Yani kuna muda watu wanagawana vitu ambavyo hata hukufikiria kwamba watu wanaweza kugawana kwa sababu ya ukosefu wa resources na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukosefu wa resources unatuforce sisi kuwa wabunifu sana, na kama unataka kufanya kitu ambacho ni cha kibunifu, basi unaweza ukafanya kwa kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho kwa muda huo. Kumbuka little rooms ambako vitu vikubwa hutokea. Song of the week kwa wiki hii utakuwa kutoka kwa White Stripes, wimbo unaitwa Little Room. Huyo jamaa ambaye nilikwambia alitoa speech kabla ya Andre 3000 na Big Boi kwenye Rock n' Roll Hall of Fame ya mwaka 2025, ndo ambao wameperform wimbo huu. Ni wimbo wa rock. Kama masikio yako hajazoea sana kusikiliza mziki wa rock, unaweza kupata shida kusikiliza, lakini takushauri tu kwamba nenda kasome lyrics ya uone vitu gani anavizungumzia humo ndani. Anazungumzia kwamba utajikuta upo kwenye chumba kidogo, kwenye little room, lakini ukawa unafanya kitu ambacho unataka kuifanya.
Na unajikuta unafanya vizuri hicho kitu mpaka unajikuta upo kwenye chumba kikubwa. Lakini unaweza kujikuta ukifika kwenye hicho chumba kikubwa unashindwa kufanya kwa ubunifu ule ambao ulikuwa unafanya wakati ulipokuwa kwenye chumba kidogo. Ukajiuliza, hivi nilikuwaje nilipokuwa kwenye hicho chumba kidogo? Kwa hiyo ni fasihi fulani ambayo inakukumbusha kwamba pale pale tunarudi kwa Issa Rae alichokisema kwamba there is so much creativity in brokenness. Pale ambapo unakuta kuna upungufu wa resources, unakuta ndio una uwezo wa kuwa mbunifu zaidi kuliko pale ambapo resources zinaweza zikawa zimejaa lakini ukakosa inspiration. Umeona? Unaona hata writers wengi, waandishi wa vitabu, unakuta kitabu chake cha kwanza amekiandika vizuri, kimefanya vizuri sana. And then baada ya hapo kuna kitu kinakuja kinaitwa writer's block. Anashindwa tena kupata muda nao, resources anazo za kutosha kuliko hata alivyokuwa anaandika kitabu chake cha kwanza. Lakini unakuta anapata hiyo writer's block, yani anakosa ile motivation ya kuandika kitu kizuri, au anakuwa pengine anajistukia sana kutokana na mafanikio ya kazi yake ya kwanza. Kwa hiyo inampa mawazo yeye kuendelea kufanya kazi ambayo miaka nyuma alikuwa anafanya vizuri, tumeona. Kwa hiyo little rooms, again, little rooms ni muhimu sana. Fanya kwa uwezo wako uliokuwa nao sasa hivi, be creative and you will make it. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 72 ya Wanangu Podcast. I am your host Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Till next time, peace.